Maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akatibua maji. Basi yeye aliyeingia kwanza, ambaye ni mimi hapa, basi yeye aliyeingia kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Oh yes.
Kisukari kitakuachia, kansa ikuachie, HIV ikuachie, pumu ikuachie, utasa ukuachie, kila shetani akuachie.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Sema achia.
Achia.
Leo natumia maji. Somebody shout water.
Water.
Nakushukuru kwa uwezo wako ambao umenisaidia siku ya leo katika uzima ulionipa. Niko nyumbani mwako. Naomba uniongoze kupokea kila ulichoniandalia katika jina la Yesu. Watu wa Mungu sema amina. Sema tena amina. Inua maji yako juu. Mimina kichwani. Yeah. Yatirike kama ya kwangu. Weka tena. Yeah. Nikishafundisha utatamani kujimwagia pipa. Yeah. Hey. Leo ni leo.
Oh yes.
Tutamwaga maji hapa. Yataenda hadi Kishimundu.
Oh yes.
Kwa yule mchawi.
Oh yes.
Upande huo hapana, leo amnibariki. Hallelujah.
Amen.
Mnajua maana ya maji nyie? Au mnafikiri maji ni kwa ajili ya kunywa? Mimi nikiona maji naona downfall ya wachawi wote.
Oh yes.
Oh yes.
Tell your neighbor, when I see water, I see the downfall of my enemies.
I see the dress of my enemy. Hey, hey.
Maji ni kaburi.
Oh yes.
Maji ni kaburi.
Oh yes.
Maji ni shimo.
Oh yes.
Maji ni sehemu ya kuzika.
Oh yes.
Ndio maana tukiokoka,
Oh yes.
Oh yes.
maandiko yanasema mnazikwa
Oh yes.
Oh yes.
utu wenu wa kale katika maji na mnafufuka katika uzima.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
So kuna vitu viwili katika maji pale pale.
Oh yes.
Upande wetu kuna uzima, upande wa dhambi kuna mauti.
Oh yes. Oh yes.
Upande wetu kuna uzima, upande wa magonjwa kuna mauti.
Oh yes. Oh yes.
Somebody shout zika.
Zika.
Hey, hey, yeah. Woo.
It is a deliverance day.
Oh yes.
Oh yes.
Nimekuja nimejiandaa.
Oh yes.
Hakuna kinyamkera, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna kitunguli kitakachosimama juu yako.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Somebody shout I'm ready.
I'm ready.
Hallelujah.
Amen.
Leo utatamani ungekuja na pipa. Kwanza kwa nini nimekuja na maji madogo madogo? Leo nina ufunuo ambao hujui juu ya maji. Nitafundisha pande zote, kimwili na kiroho.
Oh yes.
Kuna watu wanafundishaga uongo. Ha? Kwamba pepo anakaa majini. Hakuna kitu kama hicho kwenye Bible. Hakipo. Hakuna pepo anayekaa kwenye maji. Pepo anakaa chini ya maji.
Oh yes.
Wanakaa chini na kule chini, kwa sababu bahari ni mlango wa kwenda kuzimu. Panaweza kuwa na mlango. So wanakaa chini, hawakai kwenye maji. Na naweza kudhibitisha kibiblia, na wewe una andiko la kunipa kwamba pepo anakaa kwenye maji, ila mimi nalo. Maandiko yananiambia hivi, pepo amtokapo mtu anaenda mahali pasipo na maji. Alafu nyie mnafundishwa eti pepo anakaa baharini. Nani alikwambia? Pepo anaogopa maji. So whenever I see water, huwa mimi naona nguvu ya Mungu pale.
Oh yes.
Wewe unaona maji, maji ya kuoga, maji ya kunywa. Sio hivyo, hata yale ya kunywa, ya kuoga. I will teach you. Hata kama ni yanatoka kwenye bombo, na pray kwanza. Unaachilia anointing kushuka juu yako.
Oh yes.
Ni manyunyu ya uzima.
Oh yes.
Oh yes.
So pepo akae kwenye maji, huo ni uongo. Akae. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Mathayo, pepo amtokapo mtu hupitia mahali pasipo na akitafuta. Wengine wanasikia, unaona pepo Bwana, Yesu akawaambia wakatoka nguruwe. Listen, pepo hawakwenda kwenye maji.
Huwa unasoma Biblia vizuri. Maandiko yanasema hivi, pepo walipoingia nguruwe, nguruwe ndo wakaenda kwenye maji. Na walipoingia kwenye maji, wale pepo wakawaadhibu nguruwe, wakawaua. Kwa nini waliwaua kama maji wanayapenda? Huwezi kuchukua, aliyekufukuza ni Yesu. Yesu, huwezi kutoka kwenye maji ukaenda kwenye maji. Yesu mwenyewe ni maji, bahari ni maji, unaendaje kwenye maji? Maana Yesu anasema mimi ndio maji yaliyo hai.
Oh yes.
Na hawa Mbagala leo.
Oh yes. Bring it on, Chief.
Leo ninapiga pepo leo.
Oh yes.
Oh yes.
Hakuna pepo aliyekuloga si upate pesa.
Oh yes.
Pepo si usiolewe.
Oh yes.
Leo natumia maji, somebody shout water.
Water.
Nitakuambia kwa nini tunakuaga na maji ya upako. Hatubahatishi. We know what we are doing.
Oh yes. Oh yes.
Shetani leo anipende na sitaki anipende.
Oh yes.
Sina mpango wa kumfanyia kazi.
Oh yes.
Leo tunapiga, tunapiga, tunatwanga, tunaharibu, tunapiga, tunazika.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Leo mimi simwangalii Mungu kama moto.
Oh yes.
Sio kazi yangu leo. Leo simwangalii Mungu kama mwamba, sio kazi yangu leo.
Oh yes.
Leo namwangalia Yesu kama maji.
Oh yes.
Leo namwangalia Yesu kama nini? Maji. Yesu kama maji anawafukuza pepo.
Oh yes.
Wanaingia kwenye nini? Maandiko ya kumwambia Yesu tunaomba tuingie kwenye maji. No, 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 no. Wale pepo wa kumwambia Yesu tunaomba tuingie kwenye maji hawakuwahi kumwambia hivyo. Walituambia usitutese, tunaomba tuingie nini? Nguruwe. Nguruwe wana akili. Watu wanaochukia nguruwe kwa sababu ya kile kitendo cha pepo wanawachukia bure. Nguruwe wana akili. Nguruwe yanatambua kwamba Yesu ni maji yaliyo hai.
Oh yes.
I will tell you. Tangu nikikwambia mbona utakula kitimoto wewe?
One.
Watu wanasema nguruwe na mapepo, nguruwe na mapepo. Wow. No, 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 no. Nguruwe hana pepo. Yesu alikuwa anawatoa pepo. Alipokuwa anawatoa pepo, walikuwa ni pepo wengi wanaitwa legion. Neno legion maana yake jeshi. Wale pepo walikuwa wengi. Wakamwambia tuache tuwaingie nguruwe. Hawakusema tuache tuende kwenye maji.
Oh yes.
Hawajasema hivyo. Sasa kwa sababu aliyowafukuza ni maji ya uzima, ni maji yaliyo hai, ni Yesu mti wa maji uletao maji katika bustani ya Edeni.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Sasa Yesu ambaye ni mti wenye chemichemi ya maji ndani yake anawafukuza pepo. Nguruwe walikuwa wanasikia, wakapiga hesabu, kama pepo wamekimbia kwetu, wamemkimbia nani?
Eh? Oh yes.
Wamemkimbia Yesu ambaye ni nini?
Oh yes. Ni maji.
Na haya, kama amekuja kwetu, twende na sisi kwenye nini? Kwenye maji.
Kwenye maji.
Walipoenda kwenye maji, ndio maana pepo akachukia, wakaua wale nguruwe.
Oh yes. Oh yes.
Nguruwe alijua dawa ya pepo ni maji.
Oh yes.
Leo dawa ya pepo ni nini?
Ni maji.
Usiku wa maji. Usiku wa nini?
Wa maji. Oh yes.
Kama kianzio.
Oh yes.
Wape andiko, pepo mchafu amtokapo mtu. Soma pale 1 2 3. Aha. Upita wapi? Sasa aliyofundisha kwamba pepo anakaa kwenye maji ni nani? Somo langu leo linahusu maji na uzima. Sema maji na uzima. Somo langu linahusu maji na uzima. Naposema uzima, wangapi wanasikiliza? Ikiwa unanisikiliza hapa au unanifuatilia kwa njia ya mtandao, nisikilize kwa makini sana, usinishangae ambavyo nimelowana maji. Hii sio jasho, ni maji. Nimejimwagia maji na nitaendelea kujimwagia maji kwa sababu leo ni siku ya uponyaji kwa njia ya maji. Leo ni siku ya baraka kwa njia ya maji. Leo ni siku ya miujiza kwa njia ya maji.
Oh yes.
Tafadhali nisikilize mpaka mwisho. Huwa napenda ninapofundisha usikilize mpaka mwisho, afu ndipo comment. Ndipo useme nimeelewa au sijaelewa. Lakini nisikilize mwanzo mpaka mwisho. Utalipenda sana somo la maji. Sema maji na uzima. Uzima simply, tunaposema uzima ni uhai. Tunaposema huyu mtu ni mzima, maana yake yuko hai. Uzima ni uhai. Nikisema wewe u mzima, maana yake wewe u hai. Uzima ni kuwa na pumzi. Mtu yeyote anapokuwa na pumzi, basi yungali hai, bado ni mzima. Sasa uzima ni pumzi, uzima ni uhai. Ninaposema maji na uhai, maana yake inamaanisha maji yanaleta uzima ambao unamfanya mwanadamu aishi, Na uzima umegawanyika maeneo makuu mawili, uzima wa hapa duniani na ule ujao. Ukisoma baadhi ya maandiko, kitabu cha Ufunuo yanaelezea jinsi ya mji wa mbinguni ulivyo, alafu kuna mto wa maji ya uzima ulio mbinguni. Haya maji unayoyaona hayako tu katika dunia hii, hata katika mbingu ile tutakaoishi ijayo, katika mji ule utakaoishi ujao una maji pia. Ndio maana katika maandiko yafuatayo, kitabu cha Yohana 4:14, Yohana 7:38 mpaka 39 na Yohana 3:5. Hebu tuangalie baadhi ya maandiko. Tuangalie andiko la kwanza. Lakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. So unaona pale maji yanahusanisha na uzima. Japo maji yanayozungumza hapa ni maji ya kiroho, lakini vile vile yawe ya kiroho ama haya, tutayaona yote kwa pamoja yanahusu uzima.
Oh yes.
Andiko la pili, aniaminie mimi, Yesu yule yule anaongea, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. So kuna maji yaliyo hai, maji ya uzima yanatoka ndani yake. So hii neno ndani inaonyesha kwamba kuna maji yasiyoonekana ambayo ni ya kiroho na maji ya kawaida. Lakini usiwe na wasiwasi, nitakuonyesha yote. Japo hapa nimeanza na maji ya kiroho. Yote haya ya kiroho na haya ya kimwili, yote yana uzima. Andiko lingine, na neno hili alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa nini Yesu aliongea mambo ya uhai, mambo ya uzima? Alikuwa analifaa habari za Roho Mtakatifu ambao watu watakaompokea ndio watakuwa na maji haya yaliyo hai. Maliza andiko la mwisho. Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Piga kelele, kwa maji. Sema tena kwa nguvu zaidi. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Sasa haya maji yana nini? Kiasi kwamba yanafananishwa na ufalme wa Mungu, yanafananishwa na uzima wa milele. Yanatupa picha tu, ndani ya maji Mungu aliamua kuweka uzima. Sema ndani ya maji. Sema tena, ndani ya maji kuna uzima. Mwangalie jirani yako, mwambie ndani ya maji kuna uzima. Hebu tuangalie katika hali ya kawaida sasa. Hiyo ni kiroho. Hiyo ni kiroho. Tuangalie sasa katika hali ya kawaida, afya ya binadamu. Katika afya ya binadamu, hebu tuchukue mfano wa mtu mmoja anaitwa Timotheo. Nisikilize jambo moja ambalo wengine pengine ulikuwa unasoma na hujawahi kuelewa. Timotheo alikuwa ni mtoto wa kiroho wa mtume Paulo. Na alikuwa si mtoto kwa habari ya mambo ya kiroho, lakini alikuwa ni mdogo pia kiumri. Paulo akamfundisha njia ya Bwana. Na alipomfundisha habari ya Mungu, Timotheo, unajua unapoanza kupokea habari ya huduma, hata mimi nilikuwa hivyo, na pengine wewe unayenisikiliza na kunitazama ulikuwa hivyo. Unapopokea habari ya huduma ndani yako, huwa unaanza kufanya mambo kwa kukamia sana. Timotheo alianza kufunga na kuomba, akaanza kuumwa vidonda vya tumbo. Chanzo cha ugonjwa wa vidonda vya tumbo vya Timotheo ni kufunga. Na katika vijana ambao walikuwa wanatenda kazi wa Paulo, Timotheo alikuwa kijana namba 1. Usichanganye kati ya Timotheo na Tito. Tito alikuwa si mtendakazi sana, ila Tito alikuwa ana heshima sana, alikuwa na submit sana. Paulo alimpenda sana Tito kwa sababu ya submission. Lakini katika watenda kazi, Timotheo alitenda kazi mpaka akaanza kufokea wazee. Paulo alikuwa anamrekebisha kila leo. Siku nyingine akamwita akamwambia, Timotheo, usiwafokee wazee, ila ishi nao kama ndugu. Maana alikuwa anafanya kazi, Timotheo anataka kazi iende. Alikuwa mchapa kazi sana. Akaanza kufunga na kuomba. Wangapi wanasikiliza? Akaanza kufunga na kuomba sana, akaanza kuuma vidonda vya tumbo. Paulo akamwambia Timotheo, Dawa ya kwanza ya vidonda vyako, kunywa maji kwanza. Ukishamaliza dozi ya maji, nikihakikisha Timotheo umerudisha maji, kwa sababu Timotheo umepoteza maji kwenye mwili. Maji yamepungua sana, huli, hunywi, mwili wako umekaukiwa maji. Maji ni muhimu kwenye mwili. Sasa cha kwanza Timotheo, kunywa sana maji. Ukimaliza nitakupa dozi ya pili. Anayemshauri huyu ni Paulo. Weka andiko hilo. Timotheo wa kwanza sura 5 na mstari wa 23. Aha. Tokea sasa usinywe maji tu. Oh. Tokea sasa usinywe maji tu. Okay. Inakupa picha gani? Tokea sasa, tokea sasa. Which means kulikuwa na safari ya maji ilianza huko. Wamenyamaza hawa. Nikikwambia kuanzia sasa, nikisema kuanzia sasa usiishi hapa, maana yake kabla sijasema ulikuwa unaishi wapi? Tangu sasa usinywe maji tu.
Oh yes.
Which means alikuwa amempa dozi ya tiba ambayo namba moja alimwambia kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji kwa uzima wa mwili wake.
Oh yes. Oh yes.
Wamenyamaza, sijui niende wapi leo.
Oh yes.
Which means alipogundua Timotheo anaumwa, jambo la kwanza akamwambiaje?
Oh yes.
Kesho yake akimtembelea tena, akimwandikia waraka, akimkumbuka Timotheo, jamani Timotheo, Timotheo, mwanangu Timotheo, mwanangu Timotheo. Alipogundua amekunywa kisawasawa, akamwambia tangu sasa vidonda vyako vya tumbo vinahitaji alcohol. Hapa ndipo watu wanatumia ile andiko kusema pombe inanywewa. No, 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 no. Kwa wale ambao mnaenda kwenye mahospitali mnapigwa ile sindano ya kusinzia, ile ni alcohol. So alcohol ni sehemu ya tiba, ile utakapoitumia kama anasa ndipo dhambi inapokuja sasa. Muulize mume wako ambaye anang'ania kila siku, hata Biblia imesema tunywe kwa ajili ya afya. Anaumwa nini? Na ameandikiwa na nani? Kwa sababu ikija kama tiba ni sawa, ikija kama anasa ni dhambi. So Paulo akamwambia kwenye hiyo mvinyo, tena alimwambia vizuri, chukua kiasi kidogo, vidonda hivi vilivyo ndani ya tumbo vitakuanguliwa na vitaondoka, na nisingekupa mvinyo. Kumbuka mtu anachukua alcohol ampe na mtu hana maji ndani, alikuwa anamuua. Akamwambia no, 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 what you need now, uflash mwili wako kwanza na maji, ndipo tunatibu. That's why ukikimbia hospitali emergency, cha kwanza unawekewa drip, afu tiba nyingine baadaye.
Oh yes.
Paulo ni mwanasayansi mzuri, ni daktari mzuri. Makofi kwa Paulo hata kama hayupo. Timotheo unaumwa? Unajua chanzo cha kuumwa kwako Timotheo? Hapana, hapana baba yangu wa kiroho. Unafunga mno alafu unywe maji. Unafunga hata ukifungua unywe maji. Wewe ni Bwana asema. Na tumepoteza hata watumishi wengine na wafahamu Tanzania hapa. Wamefunga wakaumwa wakafa. Watu wakasema ni shetani. No, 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 no. Afya. So Timotheo shida aliyokuwa nayo, wangapi wananifuatilia bado? Timotheo shida aliyokuwa nayo, alifika mahali mwili wake ukaukiwa nini? Listen, daktari mzuri hawezi kukutibu wakati mwili hauna maji. Anakuwa dawa yote ikiingia inakuwa sumu. So Paulo akamwambia okay, unauma vidonda, vumilia, kunywa kwanza maji. Baadaye akamwambia nitakupa na alcohol, mvinyo kidogo kwa ajili ya kusafisha vidonda. Timotheo kama amefanyaje? Amepona. Alipoona amepona, akagundua Timotheo afanye mazoezi. Akamwambia Timotheo, mazoezi ya mwili yafaa. Yafaa kidogo, ila utaua wafaa kwa mambo yote. Which means alimuona Timotheo yuko busy na Bible, lakini mazoezi ya mwili afanye. Akagundua kataumwa tena, akamwambia mchaka mchaka chinja, alisema alija. So Timotheo asubuhi kabla ya kubeba Bible anazunguka. Sasa miili mlionayo, angalia mwenzio, mwambie ukiniangukia nitapona. Sema afya, sema afya, sema uzima na maji. Paulo alipomuona Timotheo ni mgonjwa, dozi ya kwanza, dozi ya kwanza, mshike mwenzako kwa mkono hivi, maana wengine hawasikii, kama nambinya hivi, mwambie maishani mwako tiba ya kwanza maji.
I receive.
Na ngoja nikwambie, Kitendo cha kutokupenda kunywa maji ni katika sayansi wana tafsiri zao. Ngoja nikutafsirie kiroho. Kitendo cha mtu kutokupenda kunywa maji ni tafsiri ana pepo wengi ndani. Mwambie mwenzio, endapo upendi kunywa maji, endapo upendi kunywa maji na ukinywa na kunywa kidogo, bado unatawaliwa na pepo kiwango kikubwa. Kwa sababu imeandikwa. Mwambie mwenzio, kwa sababu imeandikwa, pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo na maji. Ni nani anayekukataza usinywe maji huyo kama sio pepo mchafu? Maandiko yako very clear. Pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo na maji akitafuta kupumzika. Leo mmesikia watu wengi wakisema mtoni kwenye bahari ndo kuna mapepo. Si kweli. Pepo wanakaa chini ya bahari. Wanaweza kukaa pia kando kando ya mto. Hawapendi maji, hawapendi kucontaminate na maji kabisa. Kwa sababu maji ni ishara ya uzima.
Oh yes.
Yesu mwenyewe ni uhai ulio katika maji.
Oh yes.
Na maji yaliyo hai.
Oh yes.
Akamwambia mama Msamaria, laiti ungejua wewe ndio ungeniomba mimi maji yaliyo hai.
Oh yes. Oh yes.
Kama maji ni ishara ya Yesu aliye hai, hakuna namna yote pepo anapenda maji bwana.
Oh yes. Oh yes. Teach Isai, son of Major One.
So watu kuambia maji ya pepo anapenda kukaa mtoni, pepo anapenda kukaa kwenye ziwa, it's not true. Wanaweza kukaa kando kando, lakini sio kwenye maji. Hata yule Mgerasi hawakumkuta kwenye maji. Walimkuta kando kando ya ziwa Genezareti au ziwa Galilaya.
Oh yes. Oh yes.
Walimkuta kando kando, sio kwenye maji. Na walipotoa wale pepo wakamwambia Yesu, tunaomba tuwaingie nguruwe. Maandiko hayasemi kwamba pepo wakasema Yesu tunaomba tuingie kwenye maji. Walimwambia Yesu tunaomba tuwaingie wa nguruwe. Na nguruwe kwa sababu hawapendi pepo. Big up kwa kitimoto. Watu wanaokataa nguruwe kwa sababu ya pepo hawajui hili andiko. Nguruwe hapendi pepo. Unasikia nguruwe ni watu wa pepo. Nguruwe atuli nguruwe. Waambie kwa nini uli nguruwe? Watakwambia nguruwe yenyewe ni chafu. Nguruwe ina mapepo. Nguruwe inakaa kwenye tope. Kwenye tope, na wanaojenga nyumba ya tope. Na maandiko yanasema nguruwe walipoona pepo wameingia ndani yao, lile genge la nguruwe, sio genge la pepo, lile genge la nguruwe likateremka mpaka kwenye maji. Na mimi nilikuwa najiuliza, nikapata ufunuo. Kwa nini nguruwe waliamua kukimbilia kwenye maji? Kwa sababu walijua Yesu aliyetoa pepo ni maji ya uzima.
Oh yes.
Which means hao pepo wapendi kuona maji.
Oh yes.
Sasa tuwapeleke tuwatweke kwenye maji.
Oh yes.
Nguruwe yuko tayari kufa kwenye maji asipate nini? Pepo. Wewe unaogopa maji, wewe haunywi maji. Kama unao pepo ni nini? Mwangalie mwenzio, mwambie jinsi ulivyo. Ninaweza kujua una pepo au huna pepo. Nikiishi na wewe nikaona upendi maji. So unaona nguruwe wana akili, wanajua jinsi ya kudili na pepo. Naongea na watu waliolala sijui.
Oh yes.
Nguruwe wana nini? Kwamba pepo hataki nini? Yesu ni maji yaliyo tena maji ya uzima. Wamekimbia pepo, wamekimbia Yesu maji yaliyo hai. Alafu wanaingia ndani ya nguruwe wanasema oh no. Simple. Na hili ziwa limejaa nini? Walipoingia mle pepo wakakasirika, wakaua nguruwe. Listen, unataka kuua pepo iliyo ndani yako?
Oh yes.
Leo nitakufundisha njia ya kuwakimbiza pepo na maji.
I receive.
So ukinywa maji ya kutosha kwa siku nzima, kuna advantage kubwa ya pepo kukuogopa. Penda maji. Penda maji. Maji ni uzima. Maji ni uhai.
Oh yes.
Maji ni uhai.
Oh yes.
Kama Paulo ana nguvu zote. Paulo ana upako. Paulo alikuwa na upako jamani. Paulo ndiye ameandika vitabu vingi vya Agano la Jipya. Paulo ameandika nyaraka nyingi Paulo jamani. Paulo alikuwa na nguvu kuliko mitume wote jamani. Badala kumwambia Timotheo na kusema fire, moto, heya, pokea. Hey, hey. Akasema no, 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 kunywa maji kwanza. Andiko linaposema kwamba tangu sasa usinywe maji. Okay. Let's say mtu alianzia safari huku. Okay? Mtu alianzia safari wapi? Hapa. Huyo. Unamwona? Alafu anafikia hapa. Tangu sasa simama. Which means alikuwa na safari ndefu kutoka huku.
Oh yes.
So kitendo cha Biblia inasema Timotheo, tangu sasa usinywe maji, which means huku pasti. Shika maji yako. Sema hey, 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 hey. Kumbe nimebeba uzima. Uponyaji. Somebody shout water.
Water. Woo.
Na wengine kwenye viwanda wakapata ufunuo wakasema maji ya uhai. Mungu ambariki aliyeandika hivi kwenye kiwanda fulani hivi. Maji ya uhai. Haleluya. Katika dunia hii, kuna vitu vitatu vyenye uhai.
Oh yes.
Kuna vitu vitatu vinavyoleta ushuhuda wa uhai au ushuhuda wa uzima. Vitatu. Hivyo vitu ambavyo ni shuhuda wa uhai ni vifuatavyo. Cha kwanza ni damu, cha pili ni maji, cha tatu ni roho. Unataka kuwa mzima?
Oh yes.
Unataka kuwa mzima?
Oh yes.
Weka andiko ambalo la washuhudiao duniani. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni nini? Ni umoja. Twende duniani sasa. Tusome wote. Roho na maji na damu. Na watatu hawa upatana kwa habari moja. Achia tu hapo. Wapo watatu mbinguni wanaoshuhudia uzima wa milele mbinguni. Uzima wa milele mbinguni una mihuri ya watatu. Nani wa kwanza? Wa pili? Weka mstari wa 8. Wa mbinguni ni Baba, usiseme mwana. Mwana ukishasema neno ndo mwana. Neno manake mwana. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno. Mbinguni wako watatu, Baba na nini? Alafu na Roho. Ukiamua kutosema neno unasema mwana. Lakini tumia neno neno hapo. Mbinguni wanaoshuhudia uzima ni watu gani? Baba, Neno. Lakini ukija duniani, uzima wa dunia hii, unataka kuwa mzima?
Yes.
Hawanisikia. Unataka kuwa mzima hapa?
Oh yes.
Unataka kupona?
Oh yes.
Neno uzima maana unataka kuwa salama.
Oh yes.
Unahitaji vitu vitatu.
Oh yes.
Hii ni Biblia, afu tukimaliza twende sayansi uone. Hii ni Biblia. Biblia inasema hivi, wapo wanaokuja kushuhudia. Neno shuhuda maana yake ni mtu anayehakiki. Wanaokuja kuhakiki wewe ni mzima duniani ni nini? Damu, maji na roho. Weka mstari wa 9. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, roho na maji na nini? Na damu. Maana yake nini? Maana yake nini? Huu uzima ambao una roho, maji na damu, maana yake nini? Okay, labda nikusaidie. Roho ni nini? Roho ni pumzi. Sasa tutoke pale kwenye kiroho, tuje kisayansi. Nikisema roho imemtoka, maana yake pumzi imeisha. Mtu akiwa mzima unasikia bado anapumua.
Oh yes.
So tuna lugha tunaweza kuzitumia hapa. Mnanisikia?
Oh yes.
Tunaweza kusema anapumua au bado ana roho. So tunaposema washuhudiao duniani ni watatu, kila kipengele cha roho maana yake ni pumzi, na pumzi ni oxygen.
Oh yes.
So vitu ambavyo ni vya muhimu katika ushuhuda wa uzima wa mwanadamu ni oxygen. Unaondoa neno roho, maana roho ni pumzi. Toa neno roho, weka oxygen au weka neno pumzi. Lakini baadaye kuna kingine kinaitwa maji na kingine kinaitwa damu. Na haya ndio mambo matatu ambayo yakimwisha mtu kwa dharura hospitali wanamwekea.
Oh yes. Oh yes.
Akishiwa maji kwa dharura anaongezewa.
Oh yes.
Akishiwa damu kwa dharura anaongezewa. Na akishiwa oxygen anawekea kwa haraka.
Oh yes. Oh yes.
Vingapi? Vitatu. Na katika yote hayo, kilicho na sehemu kubwa kwenye mwili ni maji.
Oh yes.
Havitengani. Biblia inasema wote hao wanafanya kazi kwa pamoja. Rudia mstari wa 9, labda wewe usomi vizuri. Kisha wako watatu washuhudiao duniani. Toa neno roho, weka pumzi. Okay, tusome wote. Kisha wako watatu. Toa neno roho, weka pumzi. Pumzi na maji. Na watatu hawa, which means uzima wako wewe unategemea oxygen, yani pumzi.
Oh yes.
Unategemea damu ulionayo, na unategemea maji.
Oh yes. Oh yes.
Kwa lugha nyingine, usiruhusu vitu vitatu kupungua.
Oh yes.
Usiruhusu vitu vitatu kupungua. Na mara daktari yoyote akikupima akagundua unapungukiwa damu, unapungukiwa maji, Na pumzi yako au oksijeni inaisha, unawekewa kwa dharura na kwa haraka sana hivi vitu vitatu.
Oh yes.
Kwa maana Biblia inasema ndio mashahidi wa uzima wako wapi? Duniani. Na ameanza kuelewa. Lakini katika hayo matatu kuna nini? Maji. Yesu Kristo alikuja kutoa uhai wake.
Oh yes.
Yesu Kristo alikuja duniani kutoa uhai kwa ajili yetu.
Oh yes.
Lakini mnaposema alitoa uhai huwa muelewi. Ukienda kitabu cha Walawi kinatoa maneno ya Torati. Kitabu cha Walawi kinasema hivi: unapomchinja mnyama usimle pamoja na damu.
Oh yes.
Na Biblia inatoa sababu, usimle pamoja na damu kwa sababu ndani ya damu ndo kuna uzima.
Oh yes.
Na Mungu anasema hivi, utakapomla mnyama mle mnyama, lakini uhai wake na utaka mimi Mungu. Nitakupaje uhai wa mnyama? Nipe damu yake. Oh. Na ndio maana ukija kibiolojia utakuta ndani ya damu kuna vitu vinaitwa seli.
Oh yes.
Na zile seli zinaitwa seli hai za nini? Za damu.
Za damu.
Toa neno damu, toa neno seli, kutabaki katikati neno hai.
Oh yes.
So uhai wa mwanadamu uko kwenye damu. So ukianza kuchambua pumzi ina uhai. Ukianza kuchambua damu ina uhai.
Oh yes.
Ukianza kuchambua maji yana uhai.
Oh yes.
Na haya matatu yamepatana kwa umoja.
Oh yes.
Hapo ulipo wewe una seli aina tatu za damu. Hapo ulipo unazo nyeupe, unacho kiwango kikubwa ambacho ni nyekundu, na una chembe kisahani, platelets. Zile chembe zote ni za uhai, haziruhusiwi kupungua ndani.
Oh yes.
Ziko pale kwa jewa, zinaitwa chembe hai.
Oh yes.
Kwa nini chembe hai? Zinabeba uhai.
Oh yes.
So damu ina uhai, roho ina uhai, na maji yana uhai.
Oh yes.
Ndio maana maandiko yanasema wapo watatu wanaohakikisha duniani watu ni wazima na hataki kupungua: roho, damu na maji. Lakini nimekuambia roho maana yake pumzi, na pumzi ndio oksijeni yenyewe. Na ukianza kuangalia vinavyofanya kazi kati ya oksijeni, maji na damu, vinalilete kwenye mwili.
Oh yes.
Nirudi kwenye pointi yangu. Yesu alikuja kuwakomboa wanadamu. Alipokuja kuwakomboa, Biblia inasema alitoa uhai kwa ajili yetu.
Oh yes.
Neno kutoa uhai maana yake kufa kwa ajili yetu.
Oh yes.
Uhai wa Yesu ulipokufa, ulikufa kwa vitu vyote vitatu.
Oh yes.
Yesu alitoa roho, alitoa maji na akatoa roho, na akatoa damu.
Oh yes.
Yesu alipotoa vitu vitatu, mnanielewa umelala hapa?
Oh yes.
Yesu alipoyatoa matatu ikakamilika kwamba ametoa uhai. Kitu cha kwanza kilichotoka ni roho. Na Yesu alipotoa roho hakuishia pale. Akaja mtu akamchoma mkuki kama roho mbaya, sio roho mbaya ile, ili itimie kwamba ametoa maji na nini? Na damu.
Oh yes.
Na aliyatoa maji na damu ili vikamilike vitatu: roho, maji na damu. Kwa hiyo akashuhudia duniani tumepewa uzima wa milele.
Oh yes. Oh yes.
Mtu mmoja aseme haleluya sana.
Hallelujah.
Mungu akamwambia Ezekiel, meza lile gombo la chuo, nao likawa tamu kinywani mwangu, likaingia ndani ya tumbo langu.
Hey. Hey. Oh yes.
Napiga gombo leo.
Oh yes.
Somebody shout yeah, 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 yeah.
Yeah, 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 yeah.
Wapo watatu washuhudia wapi? Duniani. Roho, damu na nini? Na maji. Na watatu wamepatana kwa nini? Kwa umoja. Ili mwanadamu awe mzima, hivi vitatu havitaki kupungua.
Oh yes.
Roho isipungue. Roho nimekuambia ni pumzi. Ukitaka ujue roho ni pumzi, uone kitabu cha Mwanzo bwana. Utakuta Mungu anamuumba mwanadamu, alafu akampulizia pumzi ya uhai.
Oh yes.
Alafu maandiko yanasema akawa nafsi hai. So mwanzo wa roho ni nini?
Oh yes.
Pumzi. Na pumzi maana yake oxygen.
Oh yes.
Leo oxygen ikianza kukata hapa, utawekewa mashine kwa dharura. Leo maji yakipungua, unawekea drip kwa dharura. Leo ukipata ajali au kama unajifungua ukapoteza damu, unaanza kuongezewa damu kwa dharura. Kwa sababu hivi vitatu vinapatana duniani na havipaswi kupungua kwa mtu. Sasa ngoja nikuonyeshe. Yesu alipokuja akagundua amekuja kutupa uhai.
Yesu alikuja duniani tuwe na uzima tele. Yesu alikuja duniani tuwe na uzima tele. Tele uzima, tele uzima, tele uzima, tele uzima. Now, Yesu amekuja tuwe na uzima. Sasa anatupaje uzima? Anatupa uzima kwa exchange. Anachukua uzima wake anatupatia sisi. Ndio maana ikaandikwa kwa kupigwa kwake tumepona. Sasa anatupaje uzima? Okay, ni rahisi. Vinavyohakikisha mwanadamu ni mzima ni maji, roho na nini? Na damu. So ili hao wanadamu wa Dar es Salaam, wanadamu wa Tanzania, wanadamu wa Kenya wawe wazima, inatakiwa nichukue na mimi niwape roho yangu, nitoe maji, nitoe na damu. Twende kwenye maandiko. Na Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu akatoa roho yake. So kitu cha kwanza kilichotoka nini? Roho yake. So Yesu akatoa roho yake. Haikutosha. Yesu angetoa roho yake bila vingine hivi viwili, hatujapewa uzima mkamilifu. Which means Yesu alitoa roho yake. Kama roho yake ilitoka, ilikuja wapi? Kwako. Which means upaswi kuwa na matatizo ya pumu hapa.
Oh yes.
Upaswi kuwa na matatizo ya pressure hapa.
Oh yes.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Alichukua roho yake ikatoka. Ilienda wapi? Ikaja kwetu.
Oh yes.
Ilikuwa inafanyika spiritual exchange.
Oh yes.
Yeye anachukua udhaifu wetu, anachukua udhaifu wetu anatupa nguvu yake.
Oh yes.
Anachukua magonjwa yetu anatupa uzima wake.
Oh yes.
Neno kutoa roho maana yake ikaja ndani yetu.
Oh yes.
Ndio maana tunasema tunaye roho wa Yesu.
Oh yes.
Wangapi wananielewa? Nyanyua mkono sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Sasa angalia, ukienda kitabu cha Yohana 19:34, hii ya kwanza ya Mathayo 27:50 inaonyesha jinsi Yesu akatoa roho, hakuishia pale. Ukija Yohana 19:34, maandiko yanasema hivi, lakini askari mmoja wapo, huyu askari ana akili, big up. Huyu askari msomi anasema huyu askari ana roho mbaya. Roho mbaya gani wakati alitusaidia? Unajua kuna mtu, ndio maana nawaambia kila mtu anayekufanyia roho mbaya katika jamii usimchukie. Roho mbaya nyingine inakusaidia bwana. Sometimes kumpiga teke churo umemsaidia safari. Lakini askari mmoja wapo akidhani yeye ana roho mbaya, akidhani anamkomoa Yesu, akachukua mkuki akamchoma ubavu na mara ikatoka damu na maji. Ili vitimie vitatu Bwana.
Oh yes.
Maandiko ya kwanza yanasema roho ikatoka.
Oh yes.
Maandiko haya yanasema na damu na maji vikatoka.
Oh yes.
Ili litimie andiko linalosema wako watatu washuhudiao duniani.
Oh yes.
Yaani roho, maji na damu.
Bring it on, man of God.
So uzima wa binadamu haukamiliki pasipo na roho, maji na nini?
Oh yes.
Na damu. Lakini hiyo ni kiroho. Kwa hiyo kiroho inakubaliana na sayansi kwamba mwanadamu anahitaji pumzi ambayo ni oxygen, anahitaji sana maji na anahitaji damu.
Oh yes. Oh yes.
Pungukiwa damu hapo unakufa. Kati ya hivi vitatu vikiondoka unakufa. Unaweza kuvunja vunja mifupa na ukaishi.
Oh yes.
Tu wakakuletea wakakuwekea crutches, watu wanatolewa kizazi na wanaishi. Ila ishiwa damu, ishiwa maji, ishiwa pumzi. Kwa sababu hayo ndio yanahakikisha mwanadamu anaishi duniani.
Oh yes.
Na katika haya somo langu linasema maji na uzima. Maji ndiyo sehemu kubwa kuliko haya.
Oh yes.
Kuna diagram nimekuwekea hapo. Hebu angalia. Hebu angalia maji yalivyo. Alafu niambie unywe maji, unajipenda. Kibiblia unahitaji maji. Kisayansi unahitaji maji, alafu unywe maji. Una pepo. Lazima tukubali tu. Maana pepo hupitia mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Wapi? Kwa sababu anataka kupumzika ndani yako, hapataki kuwa na maji.
Oh yes.
Unaona damu?
Oh yes.
Ina mbombe zake, plasma substance, ina white blood cell, na hiyo platelets, ina red blood cell ambayo ni asilimia 45, lakini asilimia, na sio tu 50, ni zaidi. Hapo tu wameweka 50. Asilimia zaidi ya 50 ya damu ni nini? Na kwenye damu kuna nini? Ndio kuna oxygen. Kwa hiyo viko pamoja. Wamenyamaza tena. Yaani maji, yaani hata damu yako. Angalia, hicho ni rudisha. Hicho ni kama vile wanavyochukulia damu, tunafahamu eh?
Yes.
Eh? Wanapochukua damu ni kwamba wewe huoni, lakini kama ingeamua kutenganisha ukaona kilicho Yaani kilichochukua sehemu kubwa pale nini? Na wanasema hivi mwanadamu ana asilimia 50. Okay? Mpaka 75. Wakati mwingine mpaka 80. Kwa sababu nilikuwa nasoma somewhere wanasema wanadamu wanatofautiana pia kulingana na maumbile yao, kulingana pia na jinsia. Kwa mfano mwanaume anahitaji maji zaidi kuliko mwanamke, sijui kwa nini. Kisayansi sijui, lakini kiroho najua. Kisayansi sijui, kiroho nitakwambia. Mwanaume anahitaji maji mengi kuliko mwanamke. Na asilimia za maji ya mwanaume ni mengi kuliko mwanamke. Kisayansi sijajua, wanasayansi watatusaidia. Kiroho najua ni kwa nini. Kwa sababu mwanamke anaitwa ametwaliwa katika mwanaume. Neno mwanamke, niongee kiroho sasa. Unajua ukija kiroho, mimi ni profesa hapo. Now, neno Hawa au jina Hawa maana yake aliyetwaliwa katika mwanaume. Na ndio maana Adamu alipoamka akasema, wewe ni mfupa katika mfupa wangu, wewe ni nyama katika nyama zangu, kwa hiyo utaitwa mwanamke. Neno mwanamke maana yake aliyetwaliwa. Sasa mwanamke anaitwa Hawa. Neno Hawa linatokana neno la Kiebrania maana yake chavaa.
Oh yes.
Neno chavaa maana yake uhai. Neno uhai maana yake pumzi.
Oh yes.
Eh? So hao wanaitwa chavaa walichukua pumzi kubwa wakaenda nayo. So they don't need more water. Wanataka maji mengi lakini si sana. That's why ukikaa nao siku nyingi anaweza kusurvive siku mbili mbele, wewe ukafa mapema.
Oh yes.
Wamenyamaza.
Oh yes.
Kwa sababu kisayansi ukimweka mwanamke sehemu moja na mwanaume anaweza kusurvive kwa sababu ana sehemu nyingi za uhai, ikiwemo kwenye matiti yake na sehemu zingine hizo mnazoziona zinadunda dunda.
Yeah.
Kuna tanki ndogo na full tank.
Eh. Hallelujah.
So mwanaume kulingana na kile ambacho walituchukulia uhai, we need more water than them.
Oh yes.
Hii hapo iliyowekwa hapo ni damu. Chembe hai za aina zote tatu, chembe kisahani, chembe nyeupe, chembe nyekundu, zote hizo. Okay? Ukiangalia pale zina asilimia 4, hiyo ni moja, inakuwa 5. Ukijumlisha seli zote zina asilimia 50. Seli zote, yani seli nyekundu, red blood cell, white blood cell, seli nyeupe, seli chembe kisahani, platelets blood cell, zote ukizunganisha zina asilimia ngapi? 50. Maji yenyewe yana 50 kwenye damu.
Oh yes.
Hujanielewa? Yaani nikichukua damu yako hapa chururu, nusu ya hiyo damu ni maji.
Eh. Oh yes.
Alafu unywe maji sasa, angalia. Hebu nione mkono wako. Na kama unaniahidi utaanza kunywa maji, sema haleluya kubwa.
Hallelujah.
Asante kwa kuitikia hivyo, kumbe ulikuwa unywi. Hebu tuone mchoro mwingine. Huu unahusu maji tu sasa. Nimewahi kusikia wazazi wanaongea. Kwa mfano ikitokea mtoto akili yake ikawa na shida shule, anamwambia kichwa maji. Hawa wazazi wajua wanachokiongea. Kwa sababu brain yenyewe ina asilimia zaidi ya 70 za maji. Sasa ukimwita kichwa maji, which means unafikiri ni tusi. Ukimwita kichwa maji maana kuna akili sana. Hebu angalia. Angalia pale anasema maneno yanaonekana hivi. Composes 70 ni 73 75. Ubongo wako una zaidi ya asilimia 70 za nini? Za maji. Alafu mtu anakuita kichwa maji. Unaona maso zako. Maji yanaunda asilimia 75 ya misuli yako. That's why mtu akikosa maji anaanza kukosa nguvu, anashangaa what's happening. Misuli haiwezi kufanya, haiwezi contract wala haiwezi kujinyosha sawa sawa kwa sababu kitu kimoja, there is no water.
Oh yes.
So sasa badala yake baada ya kunywa maji unaanza kuchindilia madawa na unaumwa malaria. Na ukikupima kweli, let me tell you the truth. Wakikupima watakwambia una UTI, wakikupima watakwambia una typhoid, wakikupima watakwambia una malaria. Ni kweli, sio kwamba UTI haipo, ipo. Ni kweli typhoid sio kwamba ipo, ipo. Lakini nimepata chanzo kwa sababu there is no water.
Oh yes.
Kwa hiyo hakuna kufresh vitu ndani ya mwili wako.
Oh yes.
So wewe utaenda kutibu kile chanzo cha UTI but there is no water, utatibu miaka yote.
Oh yes.
Na angalia kitu kingine. Anasema makes up to 83 of your blood. Aya, mifupa. Watu wakiona mifupa hii, mifupa inapojikunja hivi, wengine wanasikia mifupa kama waha wanasema ilampe Kenya, ila he Kenya. Ile mifupa ukiona mtu anaamka maji. Kwa sababu mifupa yako pia kupinda, unaweza kuinama ukafanya hivi, ina depend maji. Angalia hapa ina asilimia 22. Compose 22% of your bones.
Mifupa yako inahitaji asilimia 22 ya nini? Ya maji. Mifupa. Hebu utasoma kwa muda wako. Helps converting food to energy. Okay. That's why mtu akikosa maji anaanza kuwa weak, kwa sababu maji ndio yana convert chakula chako kuwa energy. No water, chakula kinabaki kinaganda mle ndani. Unaanza kuvimbewa na kutoa gesi. Kwa sababu kile chakula baadaye kutengenezwa kiwe nini? Energy, kinaganda mle ndani. Sasa kinaanza kuharibika, unaanza kujampa. Unajua mimi najampa sana. No water.
Naam.
Kama tukiweza kumaster maji,
Oh yes.
tutakuwa tumepunguza asilimia si chini ya 50 ya magonjwa.
Oh yes.
Nafikiri hapo umenielewa. Kwa ufupi tu hivi, twende kiroho. Kiroho maji karabahasoko pradiski na ada. Leo nitatumia maji yako hayo.
Oh yes.
Nitatumia maji yako hayo.
Oh yes.
Maandiko yanasema hivi, kwa maana soma kwa nguvu wote. Akatibua nini? Akatibua nini? Neno kutibua maana yake ni kuchanganya kitu.
Oh yes.
To stir water. Yaani unachweka kitu.
Oh yes.
Haya maji ulionayo si ya kawaida.
Oh yes.
Oh yes.
Yameandikwa uhai, si Kilimanjaro.
Oh yes.
Nitatibua kwa jina la Yesu.
Hard say.
So maji tulionayo yanahitaji kutibuliwa tu.
Oh yes.
Nisipoyatibua yatabaki na benefits za kisayansi tu.
Oh yes.
Lakini nataka uwe na both scientifically and spiritually.
Oh yes.
Nahitaji kufanya nini kama mtumishi? Kuyatibua. Nikishayatibua kwa maombi. Leo watu wameela. Nikishayatibua kwa maombi, naona vipepo vinaanza kukasirika vile ambavyo vinakufanya usinywe maji hapa. Mbona uitikii? Leo nitavikomesha. Nitafika uliko nitakumwagia maji mwenyewe.
Oh yes.
Mwambie mwenzako siku ya maji leo.
Siku ya maji leo.
Test tena, test tena.
Hallelujah.
Hallelujah. Power. Somebody shout power, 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 power. Na kuna joto kali Dar es Salaam, kiwango ambacho mnamwaga maji chini dakika 2 yamenyauka. What's happening? Siku ukimwona mchawi nyumbani kwako, wala usimuogope, usikemee sana, chukua maji mwagie. Alafu moyoni mwako tamka, awe ni maji ya uzima, uone. Uzima kwetu ni mauti kwa shetani.
Oh yes.
Maandiko yanasema mlikufa katika Kristo kwa njia ya ubatizo. Huu ubatizo unahusu nini? Maji. Mlikufa katika Kristo kwa njia ya ubatizo na mkafufuka katika uhai wa uzima wake. Oh, so kuna uhai na uzima kwenye maji wakati wa ubatizo. Unaua magonjwa ulionayo, unaua dhambi na utu wa kale. Uhai ni kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha mapya ya wokovu. So kwenye maji kuna uhai na nini? Kwa upande wetu ni uzima, kwa upande wao,
Mauti.
kwa upande wetu ni uzima, kwa upande wa wachawi. Kwa upande wetu ni uzima, kwa upande wa waganga wa kienyeji.
Mauti.
So haya maji mnayoyaona haya ni uzima kwako, upande ule. Pepo hapendi maji. Na angalia, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka, na huo wakati ni leo. Na huo wakati ni leo. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika, akaingia katika chupa yako hiyo.
Oh yes. I see.
I wish niwe nasoma maandiko haya, umekamata chupa yako na umeifungua. Maana naenda kutibua maji hayo. Naenda kutibua maji hayo. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akatibua maji. Basi yeye aliyeingia kwanza, ambaye ni mimi hapa, basi yeye aliyeingia kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Oh yes.
Kisukari kitakuachia, kansa ikuachie, HIV ikuachie, pumu ikuachie, utasa ukuachie, kila shetani akuachie.
I see. I see. I see. I see. I see. I see.
Sema achia
Achia.
maji. Ela kasopra divkini ana idoprini ine katika sopra diski dianoza rosha bahata kaprakoto kopraminda katizia. Inua juu. Natibua maji yako kwa jina Yesu.
Malaika anashushwe. Malaika anashushwe. Malaika anatumwe.
I receive.
Atibue maji yako.
I receive.
Somebody shout life. Ninaanywa maji ambayo malaika ameanza kuyatibua. Kardotoko, it's my prayer.
Oh yes.
Usiku wa leo, Alhamisi hii ya mwezi wa 3, malaika ashuke usiku huu hapa Dar es Salaam.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kwa mtu anayeniangalia, kama unaniangalia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya YouTube, Facebook, popote pale unaponiangalia, kwa njia ya TV, chukua maji yako sasa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Hebu yafungue sasa.
Oh yes.
Naenda kuomba malaika atibue.
Oh yes.
Malaika akishatibua, Biblia inasema kila mgonjwa aliyeingia alipona.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Magonjwa yalimtoka yote.
Oh yes.
Hakuna ukimwi utakaobaki.
I Oh yes.
Hakuna kansa. Amini pamoja na mimi.
I I Oh yes.
Amini pamoja na mimi. Amini pamoja na mimi. Amini.
Oh yes.
Amini pamoja na mimi.
Oh yes.
Kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Maji yako yatibuliwe.
Oh yes.
Kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Maji yako yatibuliwe.
I receive.
Kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Maji yako yatibuliwe.
I receive.
Kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Are you ready?
Oh, we are ready.
Andaa maji, andaa maji. Wewe unanitazama, andaa maji. Nataka usome ile andiko wakati huo umeshikilia maji yaliyofunguliwa. Yashikilie na mkono, yashikilie na mkono kulia, shika kwa mkono kuume. Now 1 2 3, soma kwa nguvu zote, malaika ashuke nao. Akapona madeni, akapona stress, akapona kansa, akapona HIV, akapona kisukari, akapona magonjwa.
Yote.
Inua juu sana. Kwa jina la Yesu.
Oh yes.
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 E Baba, mwagize malaika wako atibue maji haya.
Oh yes. Oh yes.
Maji haya tutapeleka kwenye mapipa.
I receive.
Maji haya tutapeleka nyumbani.
Oh yes.
Tutaweka kwenye masinki tulionayo.
Oh yes.
Tutaweka kwenye swimming pool tulizonazo.
Oh yes.
Kila atakayeogelea patakuwapo uzima.
Oh yes. Oh yes.
Kila atakayekunywa patakuwapo uzima.
Oh yes. I receive.
Kila atakayeoga patakuwapo uzima.
Oh yes. I receive.
Patakuwapo uzima.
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 I receive.
Kwa jina la Yesu.
I receive.
Tibua maji haya. E malaika wa Mungu, tibua maji haya. Tunakuagiza, tibua maji haya.
Oh yes. Oh yes.
Pray, omba.
Zepala barado seyano, jiva ala vaharado, siva ada bahazo, jiva kata kadush, siva alavi, zalila baharo verana mahaza, zia alava sia, jeliva arabado, verikana mahazo, beliva esupra, rishuve esaya, eli sayana vahazo, belekere vahaladu, sevina hazaya, i shavida hazuva, balive elevi, ralila halava, ela baharakadosh, shevahadavia, masuve selekayano azia, alusa vadila havarado, zeshuva alavaro, evi sakia adava, ela bahazo, ila vano, vina hazo, via hala, eliakush kerevano, bariakalava, e bahakarado, siva ada bahaya, barika kadoshe, vila hayazo, ibayume hesekea. E Mungu, ninakosei, umtume malaika wako kuja kutibua maji haya, kuja kutibua maji haya usiku wa leo. Ugonjwa wowote, kansa, HIV, kisukari, pumu, kila aina ya ugonjwa, kila aina ya utasa, kila aina ya maradhi, kupitia maji haya mtume malaika wako aje kutibua, aje kutibua maji haya.
Pray. Endapo kisayansi yanaweza kuponya, yana afya njema, inakuwaje kitibuliwa? Inakuwaje kitibuliwa? Inakuwaje kitibuliwa? Inakuwaje kitibuliwa? Parupra adia sopa rita mahana katoba rekuskidia noska bahana katera diskidia irakadaka bahasa kato. In Jesus mighty name I pray.
Amen.
Amen.
Somebody shout amen.
Amen.
Itikia kwa nguvu amen.
Amen.
Ezekiel 47:9. Akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya? Kisha akanichukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Ukishasema mto unajua ni maji automatically.
Oh yes.
Basi nikiisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto Ilikuwepo miti mingi sana upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia maji haya. Piga kelele, maji haya. Sikusikii. Ndipo akaniambia maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki. Maji haya yanatoka kwenda ofisini.
Oh yes.
Ndipo akaniambia maji haya yanatoka kwenda shuleni. Ndipo akaniambia maji haya yanatoka kwenda nyumbani kwako.
Oh yes.
Which means hii ni direction ya maji yanapoenda. Sasa you are so lucky, wewe umeyabeba mwenyewe.
Oh yes.
Unaweza kuyapeleka kwenye direction unayotaka wewe.
Oh yes.
Akasema maji haya yanakwenda pande za nchi ya mashariki, nao yanashuka mpaka Araba, nao yanaenda mpaka Uchagani.
Oh yes.
Maji haya hakikisha yanaenda kijijini kwenu.
Oh yes.
Hakikisha unanyunyiza kwenye ardhi ya nyumbani kwenu.
Oh yes.
Na kusema kila kiumbe ambacho si cha Bwana kiende na maji haya.
Oh yes.
Maji hayo yataleta mafuriko.
Oh yes.
Maji haya yataleta mafuriko.
Oh yes.
Wachawi watafurikishwa.
Oh yes.
Magonjwa yatafurikishwa.
Oh yes.
Are you ready? Are you ready?
We are ready.
Nipe andiko. Ndipo akaniambia maji haya yanatoka kwenda pande za nchi mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba. Wewe unaweza kutoa neno Araba ukasema Singida. Na yanashuka mpaka taja unapotoka Mwanza, yanashuka mpaka Mbeya, yanashuka mpaka na kuingia katika bahari. Then let's say Mungu ameyatibua maji ya Rufiji, alafu anayatuma yaingie bahari gani? Ya Hindi. Anasema kwa sababu mimi nimeyaombea maji ya Rufiji, yakiingia bahari ya Hindi, bahari ya Hindi inaponywa. Mimi nimeombea haya hapa kidogo, si ndio? Je, yakiingia kwenye tanki la nyumba yako yanaponywa? Mstari wa 9. Tena itakuwa, tena itafanyaje? Tena itakuwa kila kiumbe hai. Oh, yeah. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho. Tena itakuwa yule mme wako asongamanacho na maji hayo. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi.
Oh yes.
Kutakuwa na wingi mkubwa wa washirika.
Oh yes.
Inategemeana unazungumzia nini. Kama ni dukani, kutakuwa na wingi mkubwa wa wateja.
Oh yes. Oh yes.
Tumia maji dukani. Nenda uweke kwenye maji ya kusafishia.
Oh yes.
Hakikisha unachanganya na maji niliyokupa leo.
Oh yes.
Haya maji yameombewa, yametibuliwa, yatumie.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Somebody shout hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Nenda uyaweke. Weke kwenye mkono, wasalimie marafiki.
Oh yes.
Biblia inasema kila kisongamanacho. Neno kusongamana maana yake kushikana, kugusana. Unataka bidhaa yako iongezeke? Igusane na maji hayo. Nishakwambia maji kwa upande wa mambo mazuri ni uzima. Wanaokuja vibaya ni mauti.
Oh yes.
Kamwaje kwenye mlango wako.
Oh yes.
Tamka uzima kwa kila anayeingia ndani.
Oh yes.
Lakini mwenye nia mbaya tamka. Usishangae mpendwa, utakapoweka maji kwenye mlango ukamkuta mtu ameganda, ukashangaa jirani hataki kuja kwako tena. Maji yanatupa uzima, kwa upande wao ni mauti.
Oh yes. Oh yes.
Sema nitafanya hivyo.
Nitafanya hivyo.
Sema nitafanya hivyo.
Nitafanya hivyo.
Sema nitafanya hivyo.
Nitafanya hivyo.
Fungua tena kunywa. Hakuna ugonjwa ambao nataka ubaki leo.
I receive.
Sawa? Shika maji, fungua. Simama. Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu, ulivyoniumba,
Mungu, ulivyoniumba,
ukafanya asilimia kubwa ya mwili wangu kuwa maji,
ukafanya asilimia kubwa ya mwili wangu
ulikuwa na makusudi yako.
Ulikuwa na makusudi yako.
Na zaidi Yesu alipokuja,
Na zaidi Yesu alipokuja,
akasema yeye ndio maji ya uzima.
Akasema yeye ndio maji ya uzima.
Tafsiri maana yake maji yamebeba uzima.
Tafsiri maana Maji yamebeba uzima.
Mbona mimi ni mgonjwa?
Mbona mimi nimebeba?
Asante kwa sababu ya maji yaliyotibuliwa. Si maji ya kawaida. Kinachoongezeka hapa ni Roho wa Bwana. Biblia inasema ulipoziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, Roho wa Bwana akatuama juu ya maji. Nina imani umetuama juu ya maji, na maji haya yametibuliwa. Nikiyatumia kwenye mwili wangu, kila ugonjwa Kila nguvu ya giza, come out. Pepo amejificha kwenye utumbo.
Oh yes.
Pepo amejificha kwenye bone marrow.
Yes.
Pepo amejificha kwenye tishu za damu zozote zile.
Oh yes.
Pepo yuko kwenye ngozi.
Oh yes.
Pepo yuko ndani mwako kwa njia ya diabetes.
Oh yes.
Pepo yuko ndani mwako kwa sura ya ugonjwa wa moyo.
Oh yes.
Haijalishi.
Oh yes.
Uvimbe wa aina yoyote.
Oh yes.
Pepo yuko ndani yako kwa njia ya muwasho.
Oh yes.
Awe kwenye mwili nje ama ndani.
Oh yes.
Awe organi za nje ama ndani.
Oh yes.
Maji haya.
Oh yes.
Maji haya.
Oh yes.
Maji haya.
Oh yes.
Yamebeba moto wa uzima.
Oh yes.
Yamebeba uzima.
Oh yes.
Yamebeba uzima.
Oh yes.
Yamebeba uzima.
Oh yes.
Leo ninatumia maji kama nguvu iliyokuwepo kipindi cha Nuhu.
Oh yes. Oh yes.
Ninagarikisha kila ugonjwa.
Oh yes.
Ninagarikisha kila ugonjwa.
Oh yes.
Ninagarikisha kila pepo.
Oh yes.
Kila nguvu ya uchawi uliolishwa kwenye ndoto.
Oh yes. Oh yes.
Kama ulilishwa mambo ya shetani, leo yatatoka.
Oh yes. Oh, I receive.
I breathe into this water. Hebu na wewe inua maji yako nielekeze kidogo hivi. Na puliza pumzi za uhai.
How to save. How to save.
Pokea pumzi za uhai.
How to save.
Pokea pumzi za uhai.
How to save.
Now, chukua maji kidogo kunywa. Alafu funga. Funga ya maji. Funga. Umefunga? Shika tumbo lako. Pepo anajua somo langu nilikuwa nafundisha.
Oh yes.
Shika tumbo. Kwa jina Yesu. We pepo, umenisikia wakati nasema maji ni adui yako. Hata unapomtoka mtu, we pepo, naongea na we jini, we roho ya kichawi, hata unapomtoka mtu imeandikwa unaenda mahali pasipo na maji. Huyo mtu amemeza maji sasa, na si maji tu, ni maji yaliyotibuliwa. Hayo maji yakugeuke, hayo maji yakugeuke, hayo maji yakugeuke, yageuke kuwa moto. We mchawi, jitokeze uliko. Roho ya giza, roho ya kuzimu, roho ya kuzimu, na kuapisha kwa jina Yesu. Mwache mtu huyo, mwache mtu huyo, mwache mtu huyo kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Kamata huyo kwa jina Yesu, achia ndani yake, iwe ni kwa njia ya pumzi, iwe ni kwa njia ya haja ndogo. Watu wengi mtashangaa mkienda nyumbani leo, mtatoa vitu vya ajabu kwa njia ya haja kubwa, kwa njia ya haja ndogo, kutapika, wengine hapa hapa kanisani. You will see. Come out. Come out. Kwa sasa ninaagiza maji yaliyotibuliwa kwa jina la Yesu Kristo yasambae kwenye viungo vya mwili, yawe contaminated na maji ambayo yamesambaa mwili mzima. Ila asilimia kubwa ya maji kama tulivyojifunza iliyo katika mwili yaambatane na maji ndiyo yaombea, kuanzia kwenye utosi wa kichwa. Tafuta, tafuta, search palipo na nguvu ya kuzimu, palipo na nguvu ya giza, choma, haribu, angamiza kila nguvu ya kuzimu, angamiza kila nguvu ya giza. We chini, we chini, we nguvu ya kuzimu, we uchawi, yeyuka kwa jina Yesu. La supra idia noza bahata reke shokoto pradis. Come out, come out, come out. Yeyuka. Ugonjwa yeyuka. Kila ugonjwa usababishwa na hiyo nguvu ya giza yeyuka. Pepo yeyuka, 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 pepo yeyuka. In the name of Jesus. Yeyuka. Nasambaza moto. Nasambaza moto. Come out. Come out. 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 Come out. Come out. Out. Unaogopa? Come out. Out. Come out. Ukiona mtu wa hivi maana ana kitu ndani lazima kitoke. Come out. Shika tumbo lake, shika tumbo. Come out. Out. Come out. Kila mtu ashike tumbo kwa mkono wa kulia, alafu ainue mkono wa kushoto aseme kwa jina la Yesu, kila kisicho cha Mungu ndani yangu, come out. Out.
Out.
Out.
Out.
Out.
Out.
Out.
Out.
Come out.
Command out, command out, command out.
Command it out. Out.
Out.
Out.
Out.
Out.
Out.
Out.
Out.
Out.
Out.
Out.
Out.
Command it out.
Out.
Command it out.
Out.
Command it out.
Out.
Command it out.
Out.
Pray, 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 pray. Kila kazi ya giza. Come out, come. Hayo maji yageuke ndani yako. Yasombe kila kitu cha kuzimu. Yeyuka. Yeyuka. Leta hapa. Yeyuka. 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 Kila mtu mahali aliko, shout out!
Out!
Shika tumbo lako kwenye kitovu. Shout out!
Out!
Command out!
Out!
Command out!
Out!
Pray, pray, command out, command out.
Moto! Moto! I command fire! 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 Yayuka! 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 Erakayama! Erakayama! Paranayoya! Balanadoya! Paisuke yakata! Bareke ketove kesia! Pia karakatosha! Manke yakatova! Izia kayaradosh! Bebe suve yakata!
Mpe maji, mpe maji. Kunywa. Natosha. Ulikuwaje?
Nimepata ajali ya gari.
Ajali ya nini? Ilikuwa lini?
Nilikuwa nimetoka kumpeleka mama mdogo hospitali siku ya Jumamosi.
Lini?
Hii ni wiki ya pili sasa, nenda ya tatu.
Kwa hiyo ulivunjika wapi na wapi?
Mvunjika hapa na chini yake kidogo hapa. Na hapa uso.
In the name of Jesus. Na kutangazia uzima katika mifupa yako.
Amen.
Be healed in Jesus name.
Amen.
Fungua maji yako. Kunywa. In the mighty name of Jesus. Every man of sickness, come out! Ongea na watu. Tell them to stand. Popote uliko, sema kila mkosi, nguvu za giza, acha mikono yangu. Imeoshwa kwa maji yaliyotibuliwa. Hakuna mkosi tena. Somebody shout amen.
Amen.
Itikia kwa nguvu amen.
Amen.